Moja ya stori ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii toka siku ya jana ni stori ya NANDY na Billnass bana, baada ya wawili hawa bana kuposti picha zao wakiwa wamepiga wakiwa pamoja, na NANDY bana kuwa na mabadiliko makubwa sana, ambapo ana ujauzito tena mkubwa sana na kudhihirishia umma ya kwamba yeye ni mjamzito, na hivi punde na hivi karibuni tu atajifungua na kupata zawadi ya mtoto bana. Unaona bana, watu wamekuja wakampongeza, lakini mtu mmoja tu ambaye ameenda tofauti na wao ni MWIJAKU bana, ya kusema kwamba amekosea sana kupata mtoto nje ya ndoa bana, baada ya picha ya official NANDY akiwa na mimba kuzagaa mitandaoni huku watu wengi wakimpongeza. Mwanamitandao maarufu MWIJAKU yeye yupo tofauti na watu wengine, wala hajaona haja ya kumpongeza Billy wala NANDY bana. Hajaona haja ya kuwapongeza wawili hawa kati ya Billy wala NANDY. Unaona bana, MWIJAKU amefunguka kwamba sio jambo jema mwanamke kupata mimba nje ya ndoa, na hata ukirudi katika suala la dini tunaona kabisa ni makosa makubwa sana kupata mimba nje ya ndoa. Ukirudi kwenye masuala ya dini bana, ni makosa makubwa sana mwanamke kupata mimba nje ya ndoa, hata mwanaume kumpa mwanamke mimba nje ya ndoa bana, ni makosa makubwa sana. Kiukweli nasimama na MWIJAKU, maana ukiangalia katika Uislamu na Ukristo hakuna dini ambayo imeruhusu watu wafanye mapenzi kupata mimba kabla ya ndoa. Sasa NANDY na Billnass wamekosea mno. Sasa NANDY na Billnass mmekosea sana bana. Mnaona akiendelea kusema ya kwamba hii ni aibu sana kwa NANDY, kwani hana tofauti na watoto wa sekondari ambao huwa wanapata mimba. Pia sidhani kama wazazi wa NANDY wamelichukulia swala hili vizuri, maana NANDY amezini, maana NANDY amezini sana na Billnass mpaka amepata mimba, na ni kosa kubwa kidini. Ni kosa kubwa kidini bana. Amezini na NANDY bana mpaka akapata mtoto. Wangesubiria tu nini ndoa ambayo ni tarehe 16, mtoto akawa akatoka ndani ya ndoa. Lakini watu mbalimbali walikuja kuweka komenti zao, wakaanza kuzungumza ya kwamba, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo ndio staili ya maisha ya sasa, hiyo ndio staili ya maisha ya sasa. Hatuishi kwenye unafiki. Kikubwa ni utayari wa kuwa mzazi, mambo mengine yanaendelea. Hiyo ndo staili ya sasa. Hatuishi kwenye unafiki. Kikubwa ni kuwa utayari wa kupata mtoto, yani ya kuwa mzazi. Mambo mengine yanaendelea. Sasa anateseka na nini huyo naye? MWIJAKU sasa anateseka na nini? Lakini huyu hapa, kwani MWIJAKU ni baba yake au mama yake? Au alitaka hiyo mimba iwe kwake? Kenge mmoja huyo, kisha kaweka emoji za kulia. MWIJAKU ni nani yake? Shangazi, baba, mjomba, mama yake? Au ulitaka mimba hiyo MWIJAKU bana? Unasikia hiyo komenti? Ulitaka mimba hiyo iwe ya kwako? Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu alivaa bukta mbona kavimba? Lakini huyu hapa alisema, huyu hapa alikuja Yesu kwenye ndoa. Yesu kwenye ndoa. Lakini huyu hapa alikuja, kwani nyie mnawashwa nini? Au mnatumalizia bando tu? Kwani nyinyi mnawashwa nini? MWIJAKU unawashwa nini? Kuna nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja, sasa unapofanya mapenzi unategemea nini kitokee? Unapofanya kwichi kwichi unategemea nini kitokee jamani? Tofauti na hicho. Lakini huyu hapa jamani, Hope, acha kumsema NANDY kama hivyo na Billnass kwa sababu wanaenda kufanikiwa kupata mtoto. Wape pongezi, sio kuwapiga madongo kama hivyo. Wewe kama baba, je, unajisikiaje kuambiwa mkeo au mpenzi wako kabeba mimba za watu wengine sio ya kwako? Wewe baba, waacha wapate starehe zao na waenjoy kuwa na mtoto wao huyo atakayezaliwa, NANDY naye aitwe mama. Jamani, waache waenjoy kama baba. Kama baba ashumu.
Unawarushia madongo kiasi hicho kama baba ashumu mke wako au mpenzi wako, unaambiwa kapata mimba hata jamaa mwingine. Wasifie, wape pongezi tu bana. Acha NANDY aitwe mama jamani, afu akaweka makopakopa ya kutosha. Kwani official NANDY and Billnass, Billy Nenga, Billnass, love you all, nawapenda wote. Akamalizia kwa kusema anawapenda wote. Weka komenti yako hapo chini. Je, ni makosa kiukweli kupata mtoto nje ya ndoa? Je, ikitokea mfanye nini ili msipate makosa? Umuue au mwacha azaliwe kisha mtenda kulitubia? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.